Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Leo ni Septemba 13 mwaka huu 2022, siku ya Jumanne, na tarehe na mwezi kama huu miaka 26 iliyopita ndipo ambapo rapa Tupac Shakur alitangazwa kuwa amefariki dunia siku 6 baada ya kushambuliwa kwa kupigwa na risasi mara 4. Rapa huyo alikuwa tagged kwa kupigwa na risasi huko Las Vegas Septemba 7 mwaka 1996, ambapo kabla ya tukio hilo rapa Tupac Shakur pamoja na timu yake walikuwa Las Vegas kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Trace Daniel, huyo alikuwa ni partner wa Tupac, lakini pia kushuhudia pambano kati ya Bruce Sordon pamoja na Mike Tyson. Na tukio la kupigwa risasi lilitokea kwenye stop light ambapo alishambuliwa kwa kupigwa na risasi 4, moja kwenye mkono, nyingine kwenye paja, mbili kwenye kifua, ambapo moja ilienda moja kwa moja mpaka kwenye mapafu. Rapa huyu baada ya shambulizi hilo aliwahishwa hospitalini kwenye University Medical Center of Southern Nevada, na siku 6 baadaye, yani tarehe kama hii ya Septemba 13, akawa amefariki dunia kutokana na damu nyingi sana kumvujia kwa ndani, lakini pia matatizo ya kushindwa kupumua na hata moyo kushindwa kufanya kazi. Na katika kipindi hicho chote cha siku 6 ambacho alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari, alikuwa kwenye life support machine. So hii leo Tupac Shakur ametimiza miaka 26 tangu afariki, na ni katika kipindi ambacho dunia ya muziki hasa upande wa game ya rap umekutwa na majonzi mazito baada ya rapper PNB Rock ambaye na yeye siku ya jana huko LA alishambuliwa kwa kupigwa na risasi kifuani, ambapo dakika kadhaa baadaye ikatangazwa rasmi ya kwamba amefariki dunia. Ukumbuke rapper Tupac Shakur alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 25 tu. Hii hapa ni SNS Mini Gen.